CKay. Make some beautiful noise for CKay. Make some noise for Harmonize.
Ni mwezi mmoja, mwezi wa 12, Harmonize amepiga show tatu nchini Kenya. Kwa mara ya kwanza alitokea Zanzibar bana kwenye Full Moon Party ambapo alipiga show kubwa sana pande hizo na akatoka na private jet akaelekea Kenya, ambapo hiki kilizungumzwa sana, Harmonize kwenda na private jet kutokea Zanzibar hadi Kenya, na hii ilikuwa inaonyesha ni jinsi gani msanii ambavyo amekuwa amefikia kwenye level fulani hivi ya ukubwa, si ndio? Sasa kwa mara nyingine tena, hii ilikuwa ni awamu ya pili. Juzi kati tu hapa Harmonize amepiga show Nairobi, Kenya kwenye tamasha la Soul Fest ambalo liliandaliwa na kundi la wasanii wa muziki Sauti Sol, na Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walialikwa na waliperform, na show yake ilikuwa kubwa sana, kitu ambacho kilipelekea mijadala kwenye Instagram kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye amefanya bonge moja la performance kuzidi hata wale wasanii ambao waliandaa tamasha hilo, na wazungumzia Sauti Sol. Umeona? Mjadala huu uliibuliwa na mchekeshaji kutokea huko nchini Kenya, namzungumzia Eric Omondi, ambapo yeye alisema watu watakaoona klipu hizi, mashabiki zake kutokea Niger, sijui South Africa, Tanzania, basi watajua Harmonize alikuwa na show ambayo ilifanikiwa zaidi nchini Kenya, ambapo wengi wa Tanzania lilikuwa ni tamasha lake, wakati ukweli ni kwamba haikuwa hivyo. Wenye tamasha ni Sauti Sol, lakini hawakufanikiwa kufanya kile kitu ambacho Harmonize alikifanya na kupelekea kufanya tamasha hilo lilikuwa kama la Harmonize, si ndio? Na akasema kabisa hata wenye tamasha bana Sauti Sol walifika kwa kuchelewa na wakaperform kwa dakika chache tu halafu wakaondoka, si ndio? Sasa hilo likapita, umeona. This time around ilikuwa siku ya jana, Harmonize ameonekana tena nchini Kenya bana, ambapo kulikuwa na tamasha la msanii kutokea nchini Nigeria, namzungumzia CKay, ambapo alifanya show yake pale Nairobi. Lakini moja kati ya surprise ambayo alifanya kwa mashabiki wa Nairobi ni kumpandisha tena Harmonize kwa mara nyingine na kufanya bonge moja la performance. Harmonize baada ya kupanda pale, kwanza alikuwa amekula suti fulani hivi na kizibao, si ndio? Lakini pia aliperform nyimbo mbili ambapo ni Kwangwaru pamoja na ile ambayo amemshirikisha msanii Burna Boy kutokea nchini Nigeria, moja kati ya hit song ambayo imetoka miaka mitatu iliyopita, lakini ukisikia leo ni kama imetoka wiki tatu zilizopita, si ndio? Kwa hiyo Harmonize baada ya kupandishwa pale jukwani na CKay ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa mashabiki wa Nairobi pale nchini Kenya. Na vibe lilikuwa ni kubwa sana. Huu utaratibu wa Waniger sio mgeni sana kufanya kitu kama hiki. Wa Nigeria wamekuwa na kanuni au tabia za kupandishana kwenye majukwaa pale ambapo msanii husika anakuwa na tamasha, si ndio? Tumekuwa tukiona watu kama kina Starboy Wizkid kwenye tamasha lake la kule Uingereza katika uwanja wa O2 Arena aliwapandisha baadhi ya wasanii hawa hawa kina CKay, kina Fireboy pamoja na wasanii wengine kutoka nchini Nigeria ambao wanachipukia kufanya vizuri international. Umeona, the same kwa Davido, na yeye amekuwa na utaratibu huu, anapokuwa anafanya show katika majukwaa makubwa, basi anakuwa anawachukua wasanii kutokea nchini kwake ili kuwatambulisha zaidi huko duniani, si ndio? Kwa hiyo CKay bana, baada ya kutua Nairobi East Africa, akasema bana, mimi niko hapa, inabidi ni mcheki moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri kutokea hapa East Africa, halafu tufanye bonge moja la surprise. Kwa hiyo akamchukua Harmonize, na wengi wamejiuliza ushikaji huu wa Harmonize pamoja na CKay umeanza lini bana hadi CKay kushindwa kuchukua wasanii wa Kenya na akamvuta Harmonize jukwani. Huenda walikuwepo wasanii wengine wa Kenya, mimi sifahamu, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuwa trending ni CKay kumvuta Harmonize jukwani na wakaperform wote kwa pamoja. Lakini pia kwenye show ya Soul Fest, Harmonize kabla hajapanda jukwani alionyesha kwenye video call alikuwa akiongea na Badman Ruger, msanii kutokea nchini Nigeria, nafikiri unamfahamu Ruger huyu ambaye waga ameziba kijicho chake kimoja. Harmonize alikuwa akiongea naye kupitia video call na hiyo ilirekodiwa. Kama utakuwa umefuatilia ile clip ambayo Harmonize ameipost akiwa backstage kabla hajapanda jukwani bana, si ndio? Bana, hii hapa hivi ni entertainment. Mimi ni Brands TZ, kwenye Instagram ni cheki kama brands_tz. Hii hapa hivi ni entertainment, till next time.
Make some beautiful noise for CKay. Make some noise for Harmonize.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
No.
Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No. L.